Kulia kwangu hapa ninaye Mheshimiwa Bi Riziki Shaali Ngwali, yeye ni kiongozi wa kambi ya CUF bungeni ya wabunge wetu, na yeye ni mwathirika wa hizo vurugu za Lipumba na wenzake. Lakini kama ambavyo tamko letu tutakavyoeleza, chama cha wananchi CUF kinamtambua na kinajua kwamba yeye ni mbunge halali aliyepitishwa na chama cha wananchi CUF, na hayo ambayo yanaendelea yatazungumzwa. Kushoto kwangu ni Mheshimiwa Severina Mwijage, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi ya taifa ya chama chetu cha wananchi CUF ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Julius Mtatiro, lakini vile vile ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye naye amekumbwa na kadhia hiyo ya Lipumba na wenzake katika vurugu zao, lakini chama kinamtambua na kuendelea kumthamini kuona kwamba yeye ndiye mbunge halali aliyepitishwa na chama chetu cha wananchi CUF. Hao wanaoitwa wabunge walioapishwa jana wanaungwa mkono na serikali ya CCM na hawatokani na chama chetu cha wananchi CUF. Waheshimiwa, safari hii imekuwa ni kinyume chake. Huko nyuma tulikuwa na wabunge ambao wamefukuzwa na ndani ya vyama na wanabakia kuwa wabunge wa mahakama, na tulikuwa tukitumia terminology hiyo kwamba hawa ni wabunge wa mahakama. Safari hii imekuwa ni kinyume, kwamba kuna wabunge wasiokuwa halali wa chama cha wananchi CUF wamefanikishiwa kuweza kuingia ndani ya bunge na kuapishwa na kuendelea na shughuli hizo za ubunge. Chama cha wananchi CUF hakiwatambui wabunge hao. Waheshimiwa, tunatoa wito kwa wanachama na viongozi wa CUF nchini kutokuwapa ushirikiano wowote ule na kutowatambua kwa nafasi hizo za ubunge feki walizopewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kuihujumu taasisi yetu ya Chama cha Wananchi CUF. Kila mmoja wetu mahala alipo achukue hatua za kudhibiti hujuma hizi za wasaliti wa chama kwa kadiri atakavyoweza. Tunapenda kuwatoa hofu wana CUF na Watanzania kwa ujumla kwamba masuala haya bado yapo mahakamani, yanaendelea, na tuna imani kubwa na mahakama kuwa itasimamia na kutenda haki. Tuendelee kuwa na subira, lazima tujue kuwa ni nani adui yetu tunaipambana naye ndani ya nchi yetu na namna ya kukabiliana na adui huyo. Tunaamini kwamba ushindi upo karibu, na tunapenda kuwaambia waandishi wa habari kupitia kwenu kwa Watanzania na wanachama wetu wa chama cha wananchi CUF, haya yaliyotokea hayahusiani na swala la labda la mahakama. Kuna taratibu za kisheria ambazo zimepelekea mpaka inafika siku ya juzi zilikuwa hazijakamilika, na ndio maana hakujaweza kupatikana kwa zuio la kuwazuia wabunge wale wasiende kuapa Dodoma. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tarehe 8 tunakwenda kwenye maamuzi na tarehe 17 ya mwezi wa 10 tunakwenda katika kusikiliza shauri la msingi. Haki sawa kwa wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Inasikitisha nchi ambayo ni ya kidemokrasia, nchi ambayo inajitahidi kujenga demokrasia ya vyama vingi, imeweka sheria na taratibu za kusimamia mfumo huo, basi taasisi muhimu za kusaidia mfumo huo zenyewe zinashiriki sasa kuharibu. Haikuwa matarajio yangu hata siku moja kuona ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kuona tume ya uchaguzi, kuona hata bunge letu kwa kutumia nafasi ya spika ikifanya hayo ambayo yameyafanya kwa chama cha wananchi CUF. Ni njama, ni hujuma ambayo kama alivyosema mwanasheria wetu na naibu mkurugenzi wetu kwamba tutaendelea kuipigia kelele. Mimi na wenzangu ni kweli tunapigia kelele nafasi zetu kwa maana ya kusema kwamba tumevuliwa tofauti na utaratibu, lakini zaidi tunalilia mfumo wa demokrasia ambao kwa miaka mingi tumejitahidi kuweka kwenye nchi hii na sasa unaanza kushamiri. Basi vyombo vya serikali vinarudi nyuma, vinaanza kuhujumu mfumo huo. Kwa kweli hiyo ni ujumbe maalum ambao ningewaomba waandishi wa habari mtusaidie kuusema kwa ufasaha kabisa kwamba taasisi hizi zisitumike kuhujumu mfumo huu. Sisi tunaoitwa waathirika Wa vurugu za Lipumba, bado tuko imara kwa sababu tunaamini tumesimama kwenye haki na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kufika mahakamani kwenye chombo ambacho kinasimamia haki.
Ndugu zangu, sisi sio kusema tunalilia ubunge. Ubunge ni matokeo. Sisi tunalilia kuathirika kwa chama chetu. Nimeingia CUF mwaka 1995 katika chama cha CUF. Na chama cha CUF tumeingia kwa kutafutana mmoja hadi mwingine. Sijawahi kuona vita kama hivi wakati chama kimepanda. Na wakati huo tukiwa tunaogopa sana CCM. Lakini tulijenga chama kwa misingi ya kujua kwamba CUF itaendelea kwa sababu iko pande mbili, Zanzibar na bara. Haya yanayokuja kutokea, kuna vitabu vya dini vinasema Herode alitaka kumuua Yesu kwa ajili ya uchu wa madaraka. Ndiyo imetokea hii ndiyo ingia aliyotuletea huyu anayejiita mwenyekiti. Ndiye anayejiita yeye ni mwenyekiti. Lakini ninachotaka kuwaomba na kuwaeleza ndugu zangu, sisi kinachotuliza mpaka leo ni chama chetu ambako kilikuwa kimeshafika tangia miaka yote, hatujazidi wabunge wawili, hatujawa kuwa na manispaa, lakini leo hii tuna wabunge 10 wa kuchaguliwa. Na nyie mlijua kazi iliyofanyika kwa mashirikiano ya UKAWA. Na leo hii unaona mtu ambaye anaona yale mafanikio anayarudisha nyuma.